Assalamu alaikum. Karibu Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya kababu za kuku, rahisi sana kutengeneza. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu. Kama utapenda, usahau kulike hii video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao waweze kufaidika. Na kama ni mpya, please subscribe na ubonyeze kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Kwenye sufuria weka boneless chicken breast ambayo umekatakata gramu 400. Kisha weka spices, ninaweka garam masala kijiko kimoja kidogo, nusu kijiko kidogo cumin powder, robo kijiko kidogo pilipili manga, kijiko kimoja kidogo paprika powder, robo kijiko kidogo tangawizi ya powder na robo kijiko kidogo turmeric powder manjano. Changanya vizuri. Kisha weka chumvi kiasi na uchanganye tena vizuri. Alafu weka maji robo kikombe. Funika na uache ipikike mpaka maji iishe. Na kama mnavyoona sasa maji imeisha, imebakia tu kidogo, nitakoroga koroga mpaka maji yote ikauke. Na kuku yetu iko tayari, imeiva vizuri na maji imekauka kama mnavyoona. Nitaweka kando ipoe. Kwenye sufuria nyingine ninaweka viazi robo kilo na maji, ninachemsha mpaka viazi viive. Na kama mnavyoona sasa viazi vangu vishaiva. Nitamwaga maji na nitawacha ipoe. Ikishapoa, nimechukua bakuli, ninaweka kuku kama mnavyoona, alafu nitaanza kukatakata kuku kwa kutumia mkono wangu. Ama unaweza ukatumia food processor kama nilivyofanya mimi. Kama uko na food processor itakuwa rahisi zaidi. Kisha utaweka viazi vyako ambavyo umevuruga, vijiko viwili vikubwa chenga chenga za mkate ama breadcrumbs. Changanya vizuri mpaka kila kitu kichanganyike. Kisha anza kutengeneza kababu zako. Hapa niko na yai moja, nimeweka pilipili manga kidogo na ninachanganya vizuri. Kisha ninachukua kababu, ninaweka kwenye unga wa ngano. Kisha ninaiweka kwenye mchanganyiko wa yai na pilipili manga. Alafu ninaweka kwa breadcrumbs ama chenga chenga za mkate. Na ninaendelea hivyo hivyo mpaka nimalize kababu zangu zote. Mwanzo kwenye unga wa ngano, kisha kwenye yai, alafu kwenye breadcrumbs. Kisha uta fry kwenye mafuta ya moto. Hakikisha mafuta yako yamepata moto vizuri na moto wako uwe wa katikati mpaka ipate rangi nzuri. Mafuta ikiwa si moto, ile breadcrumbs ulioweka kwa juu itapasuka pasuka na haitakuwa na muonekano mzuri. Na sasa kama mnavyoona iko tayari, imeiva vizuri na pia ni tamu sana. I hope umependa hii recipe na mtajaribu. Kama umependa usisahau kulike hii video, comment na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.